Je, afya imekuwa ni changamoto kwako? Kupitia Islaah Islamic TV chini ya Alhaji Dr. Sulle, mtafiti wa magonjwa na mimea tiba, tunakuletea kipindi bomba kabisa cha kliniki nyumbani kwako.
Ifahamu Islaah Islamic Company Tanzania Limited kwa undani zaidi na kufahamu shughuli ambazo wanajishughulisha nazo. Hizo ni tiba asili, aina umepata kuzifahamu aina ya tiba asili, lakini pia maana halisi ya tiba asili umepata kuifahamu pamoja na faida nyingi za tiba asili. Alhaji Dr. Sulle, kama nilivyosema awali, wewe ni mbobezi katika masuala haya ya tiba asili. Pengine kuna mtu anakutizama lakini afahamu wadhifa wako katika tiba asili. Kwa uchache ungeweza kumweleza akaweza kuelewa wadhifa wako katika tiba asili.
Kwanza mimi ni mmoja wa masinia katika tiba asili nchi hii.
Ndio.
Nimekuwa senior kwa sababu ni miongoni mwa wale madaktari wa tiba asili ambao wameanza miaka ya mwanzo mwanzo kabisa, wakati taratibu za kisheria za Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala zilipoandaliwa na kuwekwa rasmi chini ya Wizara ya Afya kama nilivyosema, kwa sheria ya tiba asili na tiba mbadala ya mwaka 2002, sheria namba 23. Hilo kwanza linanifanya kuwa senior, yani na muda mrefu, kwa sababu sheria imekuja imenikuta tayari mimi natoa tiba. Yani 2003 imekuja sheria imenikuta tayari mimi natoa huduma ya tiba, na nilichofanya ni kuishi tu katika miongozo ya serikali, lakini tayari nilikuwa nikitoa tiba. Na kwa nafasi yangu hiyo nimepata usajili wa kudumu. Yani ni miongoni mwa madaktari wachache Tanzania wana usajili wa kudumu wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ambao unanipeleka mpaka 2024 mwezi wa 12 ndio utakuwa umekoma usajili wangu wa kudumu, na baada ya hapo natakiwa kurenew tena kwa maana ya certificate ama leseni yangu ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala inayonitambua kama mtabibu wa tiba asilia. Lakini kubwa zaidi, mimi ni mtafiti wa mimea na magonjwa, na ni miongoni mwa madaktari wa tiba asili ambao ana parts ama vipande ama aina za dawa za tiba asili nyingi zaidi ambazo zingine huwezi kuzipata mahali popote duniani, sio Tanzania, duniani, isipokuwa lazima mirejesho yake ya uandaji wa tiba hizi urudi kwetu sisi, kwamba hata kama utakwenda kutafuta dawa za namna hiyo huwezi kukutana nazo katika maeneo mengine.
Ndio.
Lakini pia mimi nimekuwa nikifanya, ukiachilia mbali kufanya tafiti, nimekuwa nikifanya matibabu yenye matokeo ya uhakika kwa kutumia dawa ambazo tumezifanyia tafiti, kwa sababu pia mimi ni mwanachama wa Baraza la Tiba Asili Kongo na cheti, mwanachama wa Baraza la Tiba Asili South Africa na cheti, mwanachama wa Baraza la Tiba Asili Mozambiki na cheti, mwanachama wa Baraza la Tiba Asili Afrika ambao makao makuu yake yako Cairo, Misri, mwanachama na cheti. Kwa hiyo maeneo haya manne yananifanya nakuwa na mahusiano na makundi mengi ya watafiti wa tiba asili ambao wanasaidia kufanya taaluma na ujuzi wangu kila kukicha unaongezeka na kujifunza vingi katika tiba asili. Lakini kubwa zaidi, kuna taasisi ya uhifadhi wa mazingira na utafiti wa mimea tiba inaitwa TRAMEPRO. Inaitwa TRAMEPRO, Traditional Medicine and Protection.
Tramepro.
Inashughulika sana na mambo ya uhifadhi wa mazingira au ulinzi, baraza la ulinzi wa mazingira. Katika TRAMEPRO mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nje. Kwa hiyo hii inanipelekea kufanya pia na communicate na taasisi na vyama vya mabaraza na vyama vya tiba asili karibu dunia nzima, ambao sisi kama TRAMEPRO tunashirikiana nao, ambako katibu mkuu wake ni Bwana Bonaventure Mwalongo na mwenyekiti wake Mzee Simba Simba, na aliyekuwa mlezi wetu kwenye chama hiki kabla hajafariki dunia Mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Kwa hiyo utaona ni taasisi ambayo Nafanya kazi kwenye taasisi ambayo ina wigo mpana na nimepewa jukumu kubwa la kuwa mkurugenzi wa mambo ya nje. Sio jambo dogo, linaniwezesha mimi sasa kucommunicate na nchi za nje na kufanya kazi na watibabu wa tiba asili wa ndani.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha. Nina uzoefu wa kutosha. Lakini pia nimekuwa mkurugenzi wa taasisi zinazoshughulika na mambo ya tiba kuanzia mwaka 2016 tulipoanza kuingia katika baraza 2012, baada ya miaka 10 baada ya kuingia kwenye baraza, baada ya kuwa mimi nimesajiliwa kama tabibu wa tiba asili, niliamua kufungua taasisi ya utafiti ya kwanza ambayo niliita Sule Natural Medicine Company Tanzania Limited. Ilisajiliwa mwaka 2012. Taasisi ambayo imekuwa na umri wa zaidi ya miaka 11 sasa tangu imeanza huduma zake, na ni taasisi ambayo imemiliki kliniki za Sule Natural Medicine kwa muda mrefu. Lakini baadaye tumeweza kuanzisha Islamic Foundation ambayo ndani yake ina Islah Islamic Dua Center ambayo pia ni tiba, kitengo cha tiba cha dua. Lakini pia ukiachilia mbali hiyo, mimi ni mwenyekiti wa kampuni hii ya Islah Company Tanzania Limited ambayo nayo pia ni kampuni ya utafiti, lakini yenyewe inakwenda mbali zaidi, hata ule utaratibu wa kutengeneza madawa utakuwa chini yake, na tuko kwenye prosesi za mwisho kabisa za kukamilisha utaratibu wakiwa na kiwanda cha uzalishaji wa dawa wa kwetu wenyewe katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo nimekuwa na uzoefu kwa muda mrefu na huduma nimezitoa ambazo naamini zimekuwa na matokeo chanya kwa watu ambao wamekuwa wakifaidika. Na kuthibitisha hilo, kwa zaidi ya miaka 30 sasa niko katika tathnia ya tiba, na kwa zaidi ya miaka 20 niko katika tathnia ya tiba nikiwa registered kwa serikali. Naweza kuthubutu kusema ni miongoni mwa watu wachache waliotoa huduma ya tiba asili kwa miaka 30 alafu au 20 bado uko kwenye piki. Yani bado unakubalika, jamii bado inakutafuta, dunia bado inakukubali na bado inakuheshimu, kwa sababu wako waganga ambao walivuma katika nchi hii katika tiba asili, lakini mwisho wa siku walipotea, hawakuonekana tena katika tathnia ya tiba.
Ndio.
Hii maana yake kwamba najaribu kufanya vizuri na matokeo wananchi wanayafurahia kiasi ambacho yanawasababisha kuona wana kila haja na sababu ya kuendelea kuwa karibu nami katika huduma ambazo nimekuwa nikizitoa katika kipindi chote cha maisha yangu. Naam.
Pamoja na kuwa na wadhifa huo kwenye tiba asili, faida gani umeipata tangia uanze kutoa huduma za tiba asili?
Kwanza, kujenga heshima yangu kwa jamii.
Ndio.
Hilo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu siku zote dunia inahitaji kuwa, mwanadamu anahitaji kuwa na heshima. Tiba asili imenipa heshima sana. Imenipa heshima kwa sababu imenifanya dunia inanijua.
Ndio.
Leo hii napokea simu kutoka nchi mbalimbali duniani na natibu wagonjwa katika engo zote za dunia, engo zote za dunia. Faransa kwa maana ya Ulaya, Marekani, Asia, Far East kule kote nimekuwa nikitoa huduma kwa watu wa nchi hizo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, heshima binafsi. Lakini kitu cha pili ambacho nimekipata katika hili, napata thawabu. Napata thawabu kwa sababu inanifanya natetea afya za watu, na wanapopona wanamshukuru Mungu.
Ndio.
Wanapomshukuru Mungu, mimi napata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, malipo ambayo naamini pia Mwenyezi Mungu anaendelea kunitetea hata kama napitia baadhi ya changamoto, Mwenyezi Mungu anazifanyia Fanyia uwepesi zile changamoto kwa baraka ya kile ambacho watu wanashukuru, kwa sababu naamini wako watu waliokata tamaa katika maisha, lakini baada ya huduma ya matibabu yangu walifika mahala wakapona, na kwa kupona kwao leo wanatamani Sulle asife, na wamekuwa kinyanyua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu usimchukue huyu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni dua, huenda ilikuwa umri wangu mfupi zaidi, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kuniweka kwa sababu ya dua zao. Kwa hilo ni jambo jingine. Lakini jambo jingine ambalo naweza kusubutu kusema limenifaidisha ni kujulikana na watu tofauti tofauti, yani kuwa na mahusiano ya karibu na watu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo imenipa marafiki wengi, imenipa marafiki wengi ndani ya serikali, imenipa marafiki wengi nje ya nchi, imenipa marafiki wengi wasio Waislamu, Waislamu, imenipa marafiki wengi wa kila kada na kila aina ya watu mbalimbali. Nimeweza kupata fursa ya kuwa na marafiki wengi. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimefaidika nacho katika huduma ya matibabu ni kuendelea kujifunza. Kuingia katika tiba kumenifanya niendelee kujifunza, kwa sababu napata fursa ya kukutana na watu wenye taaluma zaidi yangu, watu ambao nikikaa nao naendelea kusoma zaidi na inaniwezesha kuyafanya mengine makubwa zaidi katika jamii. Kwa hiyo nafaidika pia katika kuweza kujifunza kwa wenzangu na kuyajua mengi ambayo mwanzo sikuwa nayo na leo ningetamani kuyajua au kuyafanya, lakini kwa sababu ya kuwa karibu na watu naweza kuyajua mengine makubwa zaidi katika maisha yangu. Kwa hiyo kubwa au mengi ninayofaidika nayo katika baadhi ya mambo ni hayo.
Sawa, tumepata kufahamu vitu vingi kuhusiana na masuala ya tiba asili, faida ambazo umezipata tangia uanze kutoa huduma za tiba asili. Sasa tunarudi kwenye kituo chako cha kutolea tiba asili ambacho kinafahamika kama Islaha Islamic Dua Center. Kuachana na tiba asili, Islaha Islamic Dua Center ina shughuli gani nyingine za ziada?
Islah Islamic Dua Center ni kituo kama ambavyo kinasomeka, Islah Islamic Dua Center.
Ndio. Center.
Kwanza neno lenyewe Islah, tafsiri yake ni usuluhishi.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.